Wengi wetu tunaposikia wazo la kuunda kikundi, wazo la kwanza ambalo linakuja ni kwamba tukishaunda hiki kikundi sasa twende kwa mfadhili gani atupe hela za kuanzishia miradi. Sasa wengi waliokuwa na mawazo hayo, na hasa kwa sababu wazo lenyewe limetoka kwa ndugu yetu ambaye yuko Uingereza, walijua humu ndani kuna hela ya kumwaga. Kwa hiyo wengi waliondoka. Walivyoona hamna kitu, wakaondoka. Hizi t-shirt mnazoona tunavaa sisi zote tunalipia wenyewe. Yaani sio kwamba kuna mtu amesema mfadhili fulani alilipia t-shirt zote alafu tunaanza kugawana. Kila mtu anajilipia mwenyewe. Gharama zote za shughuli tunazofanya kwa kweli tunajitegemea wenyewe. Inapotokea, hata Mwalimu Nyerere alisema sisi nia yetu ni kujitegemea. Lakini kama anatoka rafiki akasema unajua nyewe mmepiga hatua fulani, hebu ngoja niongezee. Kama chifu mfano ukisema hapa hebu chukueni hizi kidogo, hatutazikataa. Ingawa sio kama nimesema hivyo makusudi, sijasema makusudi ili utoe hela sasa hivi. Yaani huko mbeleni ukiona mambo unaweza kusaidia kidogo basi, ingawa unajua kwamba lengo letu haswa ni kujitegemea, sio kutegemea watu. Kwa hiyo hilo ni swala la pili ambalo nalo lilinivutia sana kwenye kikundi hiki.